Namna ya kutambua kusudi, na tuliangalia maeneo kama 12 hivi ambayo ni muhimu kufahamu kuhusiana na kusudi, ambayo yanaweza kutusaidia kuishi kusudi la Mungu, na nikaeleza maeneo 7 ambayo unaweza kulitumikia kusudi lako. Na nilisema eneo la kwanza, kuna watu wameitwa kwenye biashara, uchumi na kilimo. Eneo la pili, serikali na masuala ya uongozi. Eneo la tatu, elimu. Eneo la nne, familia na mambo yote ya familia na mambo ya kijamii. Eneo la tano, dini na ibada, kuabudu. Eneo la sita, mambo ya media na mawasiliano. Eneo la tano, dini, ibada na kuabudu. Eneo la sita, mawasiliano na masuala ya habari. Eneo la saba ni michezo, sanaa na burudani. Na sehemu ya pili nataka niongee ni namna gani unaweza kutambua kusudi, ni namna gani unaweza kujua hili ndilo eneo lako ambalo Mungu amekuita. Jambo la kwanza la kufanya ili ujue kusudi lako ni kwa kufanya maamuzi ya kujenga na kuimarisha mahusiano yako na Mungu. Fanya maamuzi kujenga na kuimarisha mahusiano yako na Mungu. Ninaposema kujenga na kuimarisha mahusiano yako na Mungu, nazungumzia vitu viwili. Kitu cha kwanza, kama ulikuwa Yesu maisha yako, amua kumpa Yesu maisha yako, amua kuokoka. Na kama ulikuwa umeokoka, dhamiria na kusudia kuimarisha mahusiano yako na Mungu. Kusudia kuimarisha mahusiano yako na nani? Na Mungu. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa nini hiyo ndio hatua ya kwanza? Kwa sababu hiyo ndio hatua ya kukurudisha kwenye chanzo, kwa sababu tumeona kwamba wote tulitoka kwa nani? Kwa Mungu. Roho zetu zilitoka kwa Mungu. Kuokoka maana yake ni kurudi kwenye chanzo, kurudi kwenye chanzo chako. Kuokoka sio kuwa na dini fulani au dhehebu fulani, sio hivyo, ni zaidi ya hapo. Ni kweli unaweza ukawa una dini nzuri, una dhehebu nzuri, inawezekana ndio lina watu wengi, Wakristo wengi duniani, unajisifia dhehebu letu ndio hilo, au ndio linajulikana ni dhehebu la kilokole, lakini wewe binafsi kama maisha yako hujawahi kudhamiria kumpa Yesu, dhehebu au dini yako haikufanyi kuwa umeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wangapi umeokoka hapa? Nyosha mkono juu. Sijasema ushangilie, twende taratibu. Bakiza mkono juu. Bakiza mkono juu uliokoka. Nyosha juu kabisa. Kama unajua uliokoka lini, bakiza mkono juu. Uliokoka lini unajua, bakiza mkono juu. Okay. Asheni mikono. Wangapi unajua ulizaliwa lini? Nyosha mkono. Kama unajua ulizaliwa lini, kwa nini usijue uliokoka lini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuokoka sio jambo linamtokea mtu bila kujua. Wokovu sio kitu kinamtokea mtu bila kujua. Wokovu ni jambo ambalo analifanya mtu akiwa na ufahamu na akili yake timamu. Kwa wale ambao kama ulinyoosha umeokoka kwa sababu tu baba yako na mama yako wameokoka, unasali dini ya walokole, kama hamna siku ambayo unaijua ulifanya kuokoka, haujawahi kuokoka. Haufanyiki aliyeokoka kwa sababu unasali dhehebu la waliokoka. Unafanyika aliyeokoka kwa sababu kuna siku ulitambua ya kwamba ninahitaji kusajiliwa kwenye ufalme wa mbinguni na ukayasarenda maisha yako kwa Yesu jumla, ndipo unaitwa aliyeokoka. Sio kwa sababu tu baba na mama walikuwa wameokoka, wazee wa kanisa, mashemasi nini, kwa hiyo wamekulia ndani, umekuwa unasikia mapambio, automatically umeokoka. Haujaokoka kama hujawahi kufanya maamuzi, haujaokoka. Wokovu sio tukio linatokea bila mtu kujua. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano, mimi baba yangu ni mwanajeshi, nimekulia kwenye familia ya jeshi, jeshini. Kwa hiyo nilikuwa nakaa nyumba ya wanajeshi, tunakula vyakula. Wakati huo wanajeshi walikuwa wanapewa hadi vyakula. Nikienda kwenye kambi za jeshi tunaitwa mtoto wa afande. Kwa kuna access ambazo tunazipata ambazo kwa kawaida wengine hawazipati, lakini kupata hizo access hakujanifanya mimi kuwa mwanajeshi. Kwa kama ningetaka kuwa mwanajeshi, nilikuwa ninalazimika kuingia jeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujisajili jeshini, nipitie mafunzo ya jeshi, alafu wanikamishe kama mwanajeshi. Na ndivyo ilivyo wokovu. Hauwi aliyeokoka kwa sababu tu umezaliwa kwenye familia ya watu waliokoka. Lazima iwepo siku ambayo utajisajili kwenye ufalme wa Mungu. Amen. Na kama hiyo siku haijawahi kuwepo kwenye maisha yako, hiyo siku inapaswa kuwa leo.
Kwa hatua ya kwanza ya kuliishi kusudi lako ni kuamua kumpa Yesu maisha yako kwa dhati, na unapofanya hivyo ndio umepiga hatua ya kwanza ya kuanza kuishi maisha ya kusudi. Amen. Bwana asifiwe sana. Sasa tuna mtumishi wa Mungu ameingia, na yeye ataanzia hapa hapa nilipoishia. Ataanzia hapa hapa nilipoishia, atakupa hatua zingine, alafu atamalizia session yote iliyobakia. Amen. Ni askofu wa makanisa ya ABC, anaitwa Dickson Kabigumila, ni rafiki yangu, ni mtumishi mwenzangu, na amekubali kujitoa pamoja na sisi kwenye hii kazi kila nafasi inapopatikana. Kwa hiyo plan ni kwamba alikuwa asimame yeye kwenye hii session, na mimi nilikuwa tu naendelea ili nimpatie nafasi hiyo. Kwa hiyo karibu sana mtumishi wa Mungu, tuendelee. Asante.
Amen. Bwana asifiwe. Habari ya uzima. Hongera kwa maamuzi mazuri ya kuja kwenye semina leo. Hautayajutia, Mungu anakuandaa ili uje uwe msaada kwa taifa letu. Amen. Ehe. Naomba nisikilize vizuri. Mimi nitaanzia alipoishia, lakini kwa namna tofauti kidogo. Hapo ulipokaa haraka, unaweza ukafikiri unasoma kwa ajili ya kuja kuisaidia familia yako tu labda, au kuiandaa maisha yako ya kesho peke yake. Yaani mtu wa kawaida wa wastani uliza kwa nini unasoma, atakwambia ninasoma kwa sababu ninataka nisaidie labda familia yangu. Mwingine atasema ninasoma ili niwe na kesho nzuri. Lakini ni watu wachache sana wanafahamu ya kwamba wana jukumu au wana wajibu mkubwa zaidi ya wao na familia zao. Ni watu wachache sana wanafahamu hivyo. Na usipokuwa na huo ufahamu mapema, Mungu akikusaidia ukasoma ukamaliza na ukapata nafasi yoyote ya kiuongozi au ya kuweza kugusa jamii, hautafanya vizuri, kwa sababu tangia mwanzo msingi ulikosewa. Wengi ambao sasa tunawalalamikia kwamba wanakula mali za umma, kwa mfano wanakula hela za kujengea barabara, wanakula hela za kujengea zahanati, maeneo ya wakina mama kuzalia, hospitali hazina dawa. Wote ambao tunawalaumu kwamba hela haifiki inapotakiwa kufika, wao nao walisoma. Tena huenda walikuwa kabisa kwenye vikundi fellowship au kwenye kundi vya kidini vilivyoko shule kabisa. Ukija kumtafuta unaweza kukuta alikuwa mwanakaseta au alikuwa mwanaukwata au alikuwa SDA au vyovyote utakavyotaka. Lakini cha ajabu sasa hivi yeye ndo anayezuia na kuzorotesha maendeleo ya taifa kwa kuwa mwizi, kwa kujinufaisha yeye peke yake, wakati asilimia kubwa ya watu ambao walilengwa na ile bajeti ya nchi ilipita kwenye mikono yake. Kitakachokunusuru wewe usiwe mwizi, wewe usiwe tatizo la nchi, wewe usiwe sababu ya watu wengi kuumia, cha kwanza ni kujua kabisa ya kwamba maisha yako sio ya kwako peke yako. Hakuna ambaye maisha yake ni yake peke yake. Yaani ukiondoa ubinafsi, ukaondoa yale mawazo ya kufikiri wewe unaishi tu kwa ajili yako, na ukajua kwamba Mungu amekutoa kama zawadi kwenye dunia yako, hii itakusaidia wewe kuishi binafsi na kuanza kuwaza kwa picha kubwa, na wewe uache alama. Kuna namna mbili ya watu ambao wanapita duniani. Nimewahi kuandika makala moja, kuna watu wa namna mbili wanapita duniani. Aina ya kwanza tunawaita marehemu, wakiondoka duniani wakifa, na aina ya pili tunawaita hayati. Neno marehemu kwa kizungu ni neno deceased. Deceased, yani ameacha kuonekana, amecease. Alafu neno hayati wanaitwa late. Late kama amechelewa, ile late ya kuchelewa. Maana yake wanawakilisha watu pia. Ni makundi mawili ya wanaokufa. Au akina marehemu ni watu ambao walipopita duniani hawakufanikiwa kuacha alama yoyote, hawakufanikiwa kuacha kitu cha maana ambacho kinaendelea baada ya kufa kwao. Kama umepata nafasi ya kwenda makaburini, hasa makaburi ya Kikristo, utakuta kuna msalaba ule. Upande mmoja wa msalaba kuna KUZ. Nani amewahi kuona KUZ? Halafu inawekwa tarehe na mwaka wa kuzaliwa. Halafu upande wa pili kuna KUF, tarehe ya kufa, mwezi na mwaka wake. Wangapi wamewahi kuona hicho kitu? Unajua kwa nini kwenye kila kaburi wameweka tarehe ya kuzaliwa na tarehe ya kufa? Maana yake wanakukumbusha wewe kama una mwanzo pia una nini? Ongea mwenyewe. Una mwanzo. Maana yake kama ulizaliwa tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani, pia kuna tarehe isiyojulikana ambayo wewe ndio uijui, ila Mungu anaijua. Wewe ndio ulifahamu, ila Mungu anaifahamu. Utalazimika siku hiyo kurudisha kadi, utarudisha hewa, utavuta pumzi ya mwisho. Hiyo siku sasa, watu wakifa, kuna makundi mawili. Wale wanaoitwa marehemu ni wale ambao walikuja wakala oksijeni yetu, halafu wakatuachia matatizo.
Au hata kama hawakuacha matatizo, basi hawakuacha mchango wowote, hawakuwa baraka kwa dunia yao na kizazi kinachofuata baada yao. Nani ananisikia? Kama ananisikia nyosha mkono hivi nione. Hao ndo wanaitwa marehemu. Hao watu wanaitwa marehemu, maana yake nini? Maana yake ni watu ambao wana labda rehema za Mungu tu siku ile ya hukumu ziwanusuru. Ni marehemu, wanahitaji rehema na huruma za Mungu. Kundi la pili ni watu wanaitwa hayati. Hawa hayati wanadamu kama wewe, lakini walipokuja duniani waligundua ya kwamba maisha yao sio ya kwao peke yao, maisha yao sio, walijigundua ya kwamba Mungu amewatoa kuwa sadaka kwa ajili ya wenzao. Mungu amewatoa sadaka kwa ajili ya watu wa kizazi chao, lakini pia amewatanguliza waweke msingi wanaofuata wakute unafuu. Hao ndo wanaitwa hayati. Sasa mfano mmoja wapo Nyerere. Nani anamfahamu Nyerere? Nani amewahi kumsikia mtu anaitwa JK Nyerere? Mnamsoma hadi shule kwenye historia. Baba wa taifa, si yule ni baba wa taifa, ila sio baba wa kila mtu. Yaani maana yake anaitwa baba wa taifa sio kwa sababu alimzaa baba yangu, sio kwa sababu alimzaa babu yangu. Anaitwa baba wa taifa kwa sababu wakati yeye anaishi alizaliwa kipindi ambacho alikuta nchi ikiwa kwenye ukoloni, si ndio? Wa Waingereza, eh? Yeye alipokuwa na yeye alikuwa amefanikiwa kuwa mwalimu, alikuwa na nafasi ya kuweza kuendelea kula mshahara kwa sababu hana shida, yeye ni mwalimu tayari amesoma, si ndio Pastor Francis? Kwa hiyo maana yake mshahara ungeendelea kuingia, familia yake ingeishi vizuri kwa sababu mwalimu wakati huo alikuwa na maisha mazuri. Lakini aliwaza zaidi ya familia yake, aliwaza zaidi ya wazazi wake, na akaamua ahakikishe na wenzake wanapata maisha mazuri kama alionayo. Akaanzisha vuguvugu la kutafuta uhuru wa nchi, akawakusanya watu kadha wa kadha kwa msaada wa mpekea hicho kitu moyoni, wakaleta uhuru wa taifa letu. Ilikuwa tarehe ngapi ile? Hebu nione kama umekwenda shule. Tarehe ngapi ilikuwa? 9 mwezi wa Novemba, Disemba. Akaleta uhuru. Kwa hiyo yeye kwa sababu ya kuwa muasisi wa lile vuguvugu la kutafuta uhuru na kutaka watu wote wafurahie uhuru katika nchi yao, akapewa jina nani? Baba. Baba kama mwanzilishi, baba kama ambaye amezaa kitu. Amekufa 1999, lakini hadi sasa baba wa taifa ni yeye. Maana yake huenda Tanzania ingekuwa bado inatawaliwa hadi leo kama mtu mmoja angekuwa mbinafsi. Kwa hiyo wewe umepata alama ya kuishi kwenye nchi ambayo mwanzilishi wake aliishi zaidi yake, hakuwa mbinafsi, akaacha alama. Ameichukua nchi, wakati inachukuliwa hata watu 20 wenye degree waliofika chuo kikuu degree hawakuwa wanafika kwenye taifa zima. Ametembea nayo miaka 24 mpaka 85, akamkabidhi Mwinyi. Ameyakuta mashirika kwenye mikono ya wazungu, kabidhi mashirika yote yakiwa hai. Tunanielewa eh? Tofauti na kizazi ambapo mtu anawaza yeye tu na tumbo lake. Mimi nikipata nafasi nitahakikisha ninaiba, tunakuwa na maisha mazuri mimi na watoto wangu. Sasa hiki kitu ni kibaya kwa sababu hata ukiiba sasa, bahati mbaya kuna siku ukomo wako utafika. Wewe umeleta matatizo, umeondoka, watoto wako wataishi kwenye laana, wataishi kwenye machozi na manunguniko ya watu wengi ambao walikosa haki zao kwa sababu wewe mmoja ulikuwa mwizi. Kwa hiyo sasa unapaswa ufikiri zaidi ya mali. Maisha ni zaidi ya vitu. Maisha ya maana ni mtu kujitoa kwa ajili ya wengine. Wale ambao ni Wakristo wanafahamu Yesu alisema amekuja kujitoa ili awe fidia ya wengi. Yesu alisema amekuja kutoa uhai wake kwa ajili ya watu wengine. Tumewekwa duniani toa maisha yetu kwa daraja na ngazi ya watu wengine kuona unafuu. Nje ya hapo wewe haujaishi. Wewe utatumia oksijeni ya Mungu bure. Hata kama utakuwa na hela yote duniani, hata kama utakuwa maarufu, kama maisha yako hayajabadilisha maisha ya wengine au hayajawajengea wengine njia ili wakija wakutane na wepesi kuliko wewe ulipokuta, basi wewe ulifeli. Yohana 16:21. Yohana 16:21. Nisikilizeni, Yohana 16:21. Yohana sura ya 16 mstari wa 21. Neno la Mungu linasema mwanamke anapokuwa na utungu kwa sababu muda wake wa kujifungua umefika, Biblia inasema anakuwa katika hali ya huzuni kwa sababu ya yale maumivu ya kujifungua, ule uchungu wa kuzaa. Lakini maandiko yanasema akifanikiwa kuzaa huwa anasahau yale maumivu kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa kwa mtu ulimwenguni. Sema furaha ya kuzaliwa kwa mtu ulimwenguni. Ongea kwa sauti tena. Sasa kikawaida tunavyojua, ukizaliwa familia yoyote watasema yule bwana na bibi fulani wamepata mtoto, si ndio? Au familia fulani wamepata mtoto wa tano, mtoto wa sita, mtoto wa pili, mtoto wa tatu, namba fulani fulani kama ulivyozaliwa. Lakini kwa Mungu hakuna kitu Kama hicho. Akizaliwa ni kweli anakuwa ni mali ya baba na mama yake, ni kweli anakuwa mwana ukoo fulani, ni kweli anakuwa wa kabila fulani, na kweli pia anakuwa wa taifa fulani. Lakini kwa Mungu ni tofauti. Naomba nisikilize vizuri tena, jikaze, usifanye mchezo. Kwa Mungu ni tofauti. Kwa Mungu kila mtu akizaliwa azaliwi kwenye familia tu, wala ukoo, wala kabila, wala taifa. Kwa Mungu anasema mtu amezaliwa wapi? Sema kwa sauti, sema ulimwenguni, sema tena ulimwenguni. Kwa maandiko anasema yule mama huwa anasahau uchungu kwa sababu ya kuzaliwa kwa mtu wapi? Kwa hiyo siku ulipozaliwa sio tu familia yako ilipata mtu. Siku ulipozaliwa Mungu alipata mwakilishi wapi? Sema kwa sauti, Mungu alipata mwakilishi wapi? Kwa hiyo wewe unaweza ukasema baba na mama wananitegemea, ila Mungu anasema dunia inafanyaje? Wakati unasema leo najisikia uvivu sitasoma, feri, unaona umeferi wewe, lakini kwa Mungu mtu wa aina yake, mtu wa kipekee duniani amepata zero. Mtu wa aina yake ameishia la saba. Ndivyo Mungu anavyoyaona mambo. Ukitaka uje uache alama, lazima uanze kuwaza ya kwamba uko peke yako dunia nzima. Mungu hana watu wa aina yako wengi, yaani wewe ni mmoja. Tanzania nzima tuna wewe kopi moja. Rwanda hawana hiyo kopi, Uganda hawana huyo mtu, Kenya hawana huyo mtu, Nigeria hawana huyo mtu, Marekani hawana huyo mtu. Huyo mtu yuko kwenye chumba hiki tu. Hata Tanzania nzima tunasema tuna mmoja, lakini hayuko Tanzania kote, yuko chumba hiki muda huu. Ukianza kuishi hivyo, hakuna mtu atakusukuma kusoma, hakuna mtu atakusukuma kumcha Mungu, hakuna mtu atakusukuma kuepuka dhambi, kwa sababu ukifa wewe, dunia nzima imepotelewa na mtu wa kipekee dunia nzima, ambaye dunia nzima haina. Unanielewa? Hebu jiguse hivi, alafu jiulize, kuna mtu mwingine kama mimi Kigamboni sasa hivi ambaye ni mimi? Sema kuna mtu mwingine Kinondoni kama mimi. Wewe unavyofikiria kwa kutumia akili yako ndogo, unafikiri kuna wewe mwingine ambaye yuko sehemu nyingine Dar es Salaam ndio, labda Kigoma je, Arusha je? Sasa kwa ufahamu huo, ndio maana mtu akifa akakosa kwenda mbinguni, akaenda motoni milele, ni hasara sana, ni hasara sana, kwa sababu sio tu mtu mmoja kaenda motoni. Wewe utasema kibinadamu ni mtu mmoja kaenda motoni, ila mbinguni hawasemi hivyo. Mbinguni ni toleo la pekee ambalo tangu Adamu mpaka mwisho alikuwahi kutolewa, limetolewa mara hii. Hilo toleo halijafanikiwa kurudi mbinguni, hilo toleo limekwenda. Ndio maana maandiko yanasema Mungu afurahii kufa kwake mwenye dhambi, lakini pia ndio maana maandiko yanasema ni furaha mbinguni mwenye dhambi mmoja anapotubu na kuokoka. Kwa nini? Kwa sababu wewe uko peke yako dunia nzima. Usijidanganye ukasema mbona kwenye familia tuko sita. Kwenye familia mko sita, ila kila mtu ni wa kipekee, hakuna ambaye ni kama wewe. Mko sita, ila mtoto wa kwanza wa familia yenu ndio huyo tu, nchi nzima, sio yaani nchi nzima wana huyo mmoja, nchi nzima ya Tanzania. Wa pili hivyo hivyo, watatu. Kwa hiyo usidanganywe na wingi wa namba ya familia au ukoo au chochote ukafikiri kwamba mko wengi, wewe uko peke yako. Kwa hiyo kama utakufa na ukaenda motoni, Mungu anaumia sio kwa sababu mtu mmoja kama namba amekwenda motoni. Mungu anaumia kwa sababu toleo maalum ambalo Mungu alilitetea tangu likiwa tumboni kwa mama, likaumbika likawa mtu, akailinda ile mimba kwa ulinzi wa ajabu, akazaliwa, akamlinda na magonjwa yote ya utotoni, akamlinda mpaka akawa kijana, akawa binti, akawa mtu mzima, na safari kaishi duniani miaka 20, 30, 40, 50, 60, na katika miaka hiyo hajafanikiwa kutengeneza mahusiano na baba yake wa mbinguni aliyemtuma, na kafa kaenda motoni. Ndio maana Mungu anaumia sana, kwa sababu ni maumivu yasiyoelezeka. Mtu mwenye uelewa kidogo anaweza akaelewa. Siku hizi yanatoka matoleo mbalimbali ya simu, unasikia sijui iPhone labda 11, 12, 13, iPhone C what, sasa iko 16. Hiyo iliyotoka, hilo toleo lililotoka sio sawa na toleo lolote litakalotoka. Nembo zinaweza zikafanana zote zikawa ni iPhone, si ndio? Kampuni ikawa hiyo moja hapo, lakini sio ile. Ndivyo ulivyo wewe. Wewe una sifa ambayo mwanadamu yeyote duniani hajawahi kuwa. Kwa hiyo ukifa na ukaenda moto, au ukipata nafasi ya kuishi kama hivi na usimwamini Yesu na kuokoka kibinafsi, ukasema baba yangu ni mchungaji, mama yangu ni mzee, ukajificha kwenye kichaka cha kanisa lenu, Mungu anaumia kwa sababu wewe ni mtu wa kipekee wa aina yako. Labda haraka haraka nikupitishe kwenye nini maana ya wokovu, kwa sababu wengi wakisikia wokovu wanafikiri ni kuhamia kanisa fulani, wanafikiri ni kuanza kusali sehemu fulani, wanafikiri ni kusali labda kwa staili fulani. Wokovu ni nini? Moja, wokovu ni kukubali upendo wa Mungu uliomgharimu Mwanaye wa pekee aitwaye Yesu. Mwambie jirani yako, wokovu ni kuukubali upendo wa Mungu uliomgharimu mwanaye wa pekee aitwaye Yesu. Yohana 3:16 hadi 18. Yohana 3:16 hadi 18. Wale mliopita Sunday school tuseme pamoja. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee. Sema mwanaye pekee. Sio mmoja kati ya wanaye wengi, ni mwanaye. Maana yake Mungu anakupenda wewe sawa na anavyompenda mwanaye wa pekee. Angekuwa anampenda mwanaye wa pekee kuliko wewe, angemlinda mwanaye wa pekee ili wewe uendelee kufa dhambini uende motoni. Lakini inaonekana Mungu anakupenda wewe kama anavyompenda Yesu. Hebu tumpigie Mungu makofi kwa upendo wake. Amen. Kwa hiyo kila siku ukiamka, jiambie hivi, Mungu ananipenda kama anavyompenda Yesu. Gharama ya kunipata mimi ilimgharimu mwanaye wa pekee, kwa sababu na mimi ni wa pekee. Hata kama familia yetu ni maskini, lakini mimi ni wa pekee. Sema amen. Hata kama kwetu hali ni mbaya, lakini mimi ni wa pekee. Ili Mungu kunipata ilimlazimu amtoe mwana. Sasa unaliitikiaje hilo pendo? Unaliitikia kwa kusema, Mungu, niko hapa, nimetambua kwamba upendo wako ni wa ajabu, na leo kwa hiari yangu na upokea huo upendo. Kitendo cha kuupokea ule upendo wa Mungu kwa vitendo, kwa hiari, kwa maamuzi yako, ndo kinaitwa kuokoka. Umeelewa vizuri hiyo? Nani amenielewa hadi hapo? Maana ya pili ya kuokoka ni kumkataa shetani na ufalme wake na kuamua kurudi kwenye nuru, kwenye ufalme wa Mungu aliyekuleta duniani. Maana ya pili ya kuokoka ni kumkataa shetani na ufalme wake wa giza na kukubali kuhamia kwenye ufalme wa nuru uliokuleta duniani. Wewe hujajileta, wewe sio zao la tendo la ndoa kati ya baba na mama, hamna. Wewe ni zao la Mungu na huruma zake na upendo wake kwa dunia. Amekutuma ukiwa na kusudi maalum, sio baba na mama waliosema sasa tunapokwenda safari tukazae mtoto wa kike. Hamna, huwa wanajikuta tu imetokea. Ndio maana kuna watu wameoana miaka 20 hawana mtoto. Kuna watu wameamua kuadopt watoto, kuchukua watoto wa watu wengine walee, kwa sababu wao hawapati watoto. Na kama ni tendo la ndoa wanafanya, wanashirikiana mume na mke, lakini hakuna kinachotokea kwa sababu hakuna anayepanga mtoto. Sema amen. Kwa hiyo wewe umekuja kwa sababu Mungu anakuona wakati huu na majira haya, unapaswa uwepo duniani upate taarifa sahihi, ukue kwenye misingi sahihi, ili mbeleni haja akutumie kuisaidia Tanzania. Sema amen. Ili mbeleni haja akutumie kugeuza nchi hii. Sema amen. Kwa hiyo wewe hauko hapa kwa sababu baba na mama walitaka, hamna. Tena unaweza kukuta mmefuatana sana na ule wa mbele kiasi kwamba alisema hii mimba imekuja bila matarajio yetu, hatukuwa tunataka mtoto safari hii. Kwa maana yake hawakutaka, lakini Mungu alitaka. Sema amen. Wewe sio bahati mbaya. Sasa ili ufurahie maisha hapa, ni lazima ujiunganishe na huo ufalme uliokuleta. Huo ufalme uliokuleta unaitwa ufalme wa nuru. Wakati huo kuna vita inaendelea duniani, kuna ufalme mwingine unaitwa ufalme wa giza ambao ndio unauharibu watu wasifikie ndoto zao. Ukimwona mtu amekuwa mlevi, sio kwa sababu pombe ni tamu sana. Ukimwona mtu amekuwa maraya anajiuza, sio kwa sababu uzinzi ni mzuri sana. Ukimwona mtu amekuwa jambazi anaua wengine, sio kwa sababu damu ya mtu inafurahisha kuimwaga. Hamna, kuna kitu kimemkamata, kimemfanya kuwa wakala wa huo ufalme wa uharibifu. Sasa ili shetani asikutumie, ili kuzimu isikutumie ukapindishiwa kusudi, lazima ujisajili kwenye ufalme uliokuleta. Na hicho kitendo cha kujisajili kwenye huo ufalme uliokuleta ili ukutumie kufanya mambo chanya, kufanya mambo ya kujenga, kufanya mambo ya kugeuza taifa, hicho kitendo kinaitwa kuokoka. Sema amen. Shahidi wa maandiko, Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 na wa 10. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 na wa 14. Nisiweke maneno mengi, nikuoneshe ushahidi. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13.